Hello, hello, mambo vipi mtazamaji? I hope uko poa na una enjoy life. Karibu sana, hii hapa ni Son TV. Mtangazaji wako leo naitwa Shabani Osée Ngena Esmane, kiongozi pekee aliingia madarakani na kumaliza muhula bila kulaumiwa. Ndio mimi hapa, tuko Idaho Boys na tunataka kupiga mastori na warembo hawa. Tunataka tujue majina yao, lakini pia tujue kwa nini wako hapa. Tuanze na huyu hapa. Mambo vipi mrembo?
Poa, za kwako?
Niko poa, ujambo?
Si jambo we.
Okay, labda watazamaji wetu wakufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jenny D.
Okay. Jenny D, umependeza sana.
Asante.
Okay, tabasamu nzuri kutoka kwa Jenny D. Ya, tuko bien. Mambo vipi dada yetu?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Linda.
Linda.
Yeah.
Sasa Linda, leo ni siku nzuri ambayo tumekukuta Idaho. Lakini tuseme kwanza umependeza.
Thank you so much. Nawe pia.
Thank you. Leo tuko Idaho tunapiga mastori na hao warembo. Labda tuanze swali moja tu kusema kwamba leo mko hapa, kwa nini mko hapa?
Honestly, it's because of a wedding ya kaka yetu, ya dada yetu. So tunakia kusupport cause ni niseme tu ni watu wetu wa karibu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Labda tuende kwa dada yetu mwingine. Why uko hapa?
I'm here because tunakuja kumsherekea Muta and Christine is their special day. Leo ndo wanaunga harusi, wanataka kuwa mtu mmoja. So yeah, tumekuja kusherekea as they're our friends, and family members as well.
Okay. Sawa. Nyinyi mko hapa kumsupport, lakini pia kitu kingine gani ambacho mnajihusisha nacho labda mnafanya hapa?
Tupo sisi tuko kama madancer.
Okay.
So yeah, Muta alitu approach as tumchezee kwenye harusi yake na ndio maana tuko hapa kuja kucheza kwenye harusi yake.
Okay.
Yeah, that's them.
Okay. So ni kawaida yenu au tu mmefanya kwa sababu ni Muta?
Mimi kwangu it's not normal. Ni vile tu me and Muta, we kind of know each other, and then it's like he's like one of the people that my family knows, and I know him as well. And his brothers, they dance on my brother's wedding, and I was like, okay, I'm gonna give back the same energy, and yeah, that's why I'm here.
Okay. Okay. Okay, that's fine. Vipi kwa upande wako pia imekaaje?
Me, dancing is like not a normal thing. It's like I can dance only for like family stuff, which is like hiyo ingine ni familia because that Tina ni mwana like mwana familia wetu, like niseme it's a big sister to me. So ile kwenda kuapproachiwa kusema sema I want you to dance to my wedding, it was a big thing. Kwanza mimi mwenyewe nilifurahi. I'm like me niko like kind of little any a little bit of a dancer in me. So like I'm like, yeah, I would do it for sure. You one of the fam. So yeah.
Okay. Inapendeza sana. Okay, labda Linda. Najua umesapoti kwa sababu ni brother lakini pia kifamilia zaidi. So, ikitokea saa mtu mwingine akatamani kukualika, sio ndugu, sio family, unaweza ukafanya nini? Unaweza ukaenda au vipi?
Siwezi.
Okay.
Siwezi enda, nachezea tu wa ndugu zangu, watu ambao najua na marafiki, lakini kama we sio ndugu, we sio family, siwezi kuchezea.
Okay.
No offense.
Okay. What about you?
Yeah.
Vipi umekaaje kwa hilo?
Honestly, I look by historia ya mtu. Unajua kuna kwaka back nani background historic. So yeah, so ile ndo tunakuwa naangalia sana. Mimi nacheza tu bandugu, barafiki. So let's say bandugu tu cause rafiki ni ndugu, you know. So yeah, so that part, that's where I stand at.
Okay. Nataka niulize swali lingine hasa kwa Linda, ndio nitakulenga zaidi. Nadhani tunafahamiana vizuri. Okay, sorry kwa hili swali lakini huwa ina kwa watu wengi huwa wanajiuliza mioyoni japokuwa hawataki kusema. Kwa community yetu ya Kongomani wanakuwa na ile hali kwamba mtoto akiwa na dance kwenye wedding labda pengine atulii au ana hali fulani ambayo sio nzuri, pengine unaona anavaa manguo za mfupi. Kwako huwa una experience vipi hiyo?
Okay, so kwa our community, mimi kama mimi, I'm speaking for myself. I have been through that, like, cause mi navaa nguo fupi, nacheza kwenye harusi, of course, watu watasema, and it's like, just do, fanya kenye wewe unapenda, usijali maneno ya watu, because the end of the day, hata uwe Mkristo aje, batasema tu. Banadamu batasema, and a community yetu ya Kongomani, ndio gisi tuko na watu tuzoeane, just be Just be you, do you, don't worry about what people will say about you, and don't change yourself to somebody else. Just be who you are. That's it. That's all I'm gonna say.
Okay. Sawa, vipi kwa upande wako pia hiyo? Nadhani umeelewa swali vizuri.
Yeah. I mean, inakuwa natokea as let me say community ya Babembe sana sana inakuwaga like that, but I feel like banakuwaga naongea hivyo so kwa ubaya. It's like wanaongea ili ujifunze kwa mabaya yako. Maybe ulipitiaga vile au maybe ulifanyaga kile kitu to get attention. You know what I mean? Yani banakuwaga naweka things, yani banakuwa naweka second thoughts in the head, bakwagi vile. So it's just like banakuwaga maybe wanaongea maybe ukuwe nice, like maybe you change some type of way, but I don't think it's nice. Sipendagi vene banakuaga Babembe, especially Babembe, se Babembe, like bechu Babembe.
Okay, lakini kwa upande wako unaonaga wanachokisema ni kweli au hapana?
Some things are true, yani bimoya vitu vinakuwaga kweli, vingine kwa sababu unaweza kusingizia ule mtu.
But watakujudge based on how you look.
Yeah.
But once you get to know a person, they know like how you think they are.
Know them.
So don't judge a book by the cover.
Yeah, by its cover.
You have to read it and see what's up with it. Don't just
Yeah, like uangalie kwanza nani maneno ya book inasemaje kuliko kuread pale kucover. Ushakuwa tu pale and then ushaanza kuread read tu ile cover tu, ile huyu anakuwa hivi na hivi na hivi, but you haven't seen, yeah, you just saw the picture but hujaread maneno yenye iko mwile book. So yeah, I feel like kene naweza kubashauria mu get to know that person before you talk things behind their back. Yeah, like try to get to know that person. So asema ule fulani anakuwaga hivi, unafiki sana mwingi. So I don't like that. So try to know that person and then vitu vitaenda from there.
Okay. Labda kuhusiana na hilo, neno gani ambazo unaweza kuwaambia sasa la kuwashauri ambao wanasemaga hivyo?
Kenye nitasema tu kwa nyie ambao watu mnasemaga hivyo, sisi ambao nitajiweka sisi, sitakuweka wewe, lakini yeah.
By yourself, by yourself.
Sisi.
Sisi ambao tunavaa vifupi au sisi ambao tunacheza kwa maharusi, mtafikiri eti wale wameshaharibika, wala watoto wako hivi na hivi, lakini sivyo ndivyo mnavyofikiria. Sisi ni watoto wengine kama kawaida, tupo shuleni, tunatumika kazi, tunafaa vitu vyovyote, lakini kama tumeamua kujiunga na vijana wengine kuja kuchezea mwingine mtu, vile vile sisi nao tutapenda kuwa na harusi one day, tutapenda ku approach vile vijana waje wacheze kwenye harusi yetu. So tunasaidiana, sio eti kwa njia mbaya eti ule ameshaharibika kila wedding yuko. No, hapana, mtu ajuagi ya mbele. So na ndio maana tunasaidia watu ili na sisi tusaidiwe in the future.
Because you don't know nani mwenye atakaye kusaidia mbeleni. Because example for me, I help hapa na hapa when I have. Ndio nakuwa nasaidia. If I don't have, I really tell you the truth, me sina, maybe nikipata nitakia kupatia, instead of like ile kusema eti haupendi kusaidia. Bora usaidie mtu 'cause mbeleni we tuko wanadamu, hatujui when like vitu vita break down for us. So it's like that.
I want to say something. Tena huku Ulaya hatukuja na familia zetu zote, tumekuja na nusu ya family. So it's like we have to make connection with some people and take those people as our family so we can help each other, because some of like our family blood members, they are back in Africa. So if tukianza kujenga ingine familia here in America, ndo that's how like we become together and then you get more people from your things.
Unakuta like it's just you and your mom in the house and you expect like unakuwa ule. So you tryna reach out there and be like ile sehemu yenye unaweza kusema, "Hey, please, can I borrow this?" Na banakupatia. Make sure that's like a family member, that's helping. So it's like una live with your mom, your mom is like unable to do some stuff, but when ndo mtoto wa mwisho au mtoto wa kwanza, unaenda ku like other community au make friends in our Bembe community au in our African community. It's like let's get to know one another, tusibaguane, you know what I mean? Just because na wewe mfupi, na wewe makola, na wewe nini, I don't have to be Mkristo for me to But tuishie tu pale.
Na unaweza ukawa na vibe unaenda kanisa. Si ndio? Naona Linda anaenda kanisani au sio?
I go to, you be seeing me, I be like, I go to church. Shit.
Church, anybody can go to church. Anywhere is church. Hata hapa kwenye tuko tu tukisali is church. Banakwambiaga church tu sio ile kanisa ni tunaendaga. No, church is everywhere in your room.
So msiwe mnatuona kule kwa barabara kule tunavaa bwa umu nafikiri eti tuko watu wabaya.
Hatuendagi
Hatuko watu wabaya, we are good kids.
Okay.
Yeah.
Nadhani mmesikia, hawa sio watu wabaya, unawatafsiri tu kwa kuangalia, lakini wana mafamilia, wanafanya kazi na ni watoto wazuri, tena watoto pendwa kwenye familia zao. Usimjaji mtu kabla hujamjua kiundani zaidi.
Hiyo kweli.
Okay, labda leo ni siku nzuri. Vipi sasa unatamani kujua for you guys, labda ni plani yako pia to do wedding au ikoje? That's why uko hapa.
Kwa mie naweza kusema tu Mwenyezi Mungu anitangulie cause mie sijua mbeleni. Tuko wakati wa siku za mwisho kwa sababu hizi siku watu washakuwa ukishakaa tu kitandani poa kuto awaya. You know what I mean? So like nasema tu Mungu anitangulie. Maybe kene napanga mimi banakuwa nasema ukipanga weye na ukizidi kimaombi zaidi utafanikiwa. But ukikuwa eti au hauna hiyo plani, then ukale tu chini umwambie tu Mwenyezi Mungu, I need this and that and that, na atakutendea kazi. Yeah.
Okay, and you?
Okay, so banasemaka Mungu anabariki, right? And then unastahili kwanza upange we vitu vyako na uviombee ili Mungu akubariki navyo. Of course, mie kuunga ndoa, yeah. Hiyo ni lazima. I don't have to do a big wedding, lakini hiyo ni lazima. And I don't care how long itachukua kwa sababu nataka nipate mwanaume ambaye anajielewa, all that. Sitaki nifanye harusi tu kwa sababu labda nifanye wedding. No, nataka pate mwanaume ambaye anajielewa and all that. Na Mungu akinisaidia, na hiyo ni mahitaji yangu naombeaga kila siku. Mungu akinisaidia nitapata mwanaume atanioa, tutapendana, tutakuwa sawa, anakuwa tabia nzuri, ananipenda, ananijali and all that.
What?
So yeah, I'll
And I want to say one thing.
Ah, kwa haujakuwa naye au bado?
get married. Right now tuko kwenye situationship, yani havieleweki, vipo vipo tu.
Ah! Yeah,
Go, but door iko open, right?
Yeah, door is not open, but it's open. Niko tu situationship.
yani uko yani kama weye unajua unaweza kuendana na huyu fia mwambie DM tayari ataku.
Come on. No. Yeah.
Ni wewe tu ni.
And one thing that I gotta say, bwanamke, au let me say by African females, let's not do a wedding just because mwenzetu alifanya wedding.
Okay.
Let's not olewa because mwingine aliolewa. Just let's do things that tunapenda sie. Mie nishapenda, mie Jenny napenda kuolewa. Like keni kinatoka moyoni mwako, kwa sababu now these days naona huyu anaenda, kesho yake anarudia. What is that? What are we doing? Come on now.
Yeah, and also
Mwanze kufanya kitu kenye kiko yani ndani yako. Olewa kama unapenda, yani in your own time, not just because your friend wants and you wanna go.
I want to say something. I feel like in our community, bafie ba mingi, in few years, we gonna have a lot of single mothers in our community because kila
Okay. Yeah.
God forbid.
Yeah.
Ashakuwa
mutu ashapenda tu abebe mimba arendere aende ukweni aanze kaa kwao and stuff like that. So with that being said, we gonna have a lot of single mothers in the future.
So be careful what you're doing.
So ladies, take your time. Stop rushing. Usirush na maisha. That's all I want to say. Don't rush. If a man love you, he is going to do anything for you.
Money, money.
Y'all work hard. Don't rush in marriage. Be like Muta and Christine. They didn't rush. 8 years together. Now they are married.
Wow.
Wako wapi? Hapa wapi?
Just saying.
Hapa wapi? Tuko kwa wedding ya muta na tunakia kucheza.
Na tumekuja kucheza, au sio?
Money. That's what you need in your life.
Asante sana kwa time yenu jamani.
Yeah, thank you.
Alright, asante.
Yeah, asante sana, tumepiga mwingi na hao wa peace kali wawili warembo kweli kweli, lakini pia in the future wanategemea kufanya wedding, so mwa support pia kwa sababu wana support sana hawa. Mimi ni Shabani Osée, hii hapa ni Son TV. Subscribe, like na kucomment wa kwanza kupata update zetu. Tuna la ziada, tuko bien, bye bye.